Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni mimi ndugu yenu Zubair kutoka mji wa Malindi. Nimepata ujumbe katika mtandao wa TikTok wa huyu ndugu yetu ambaye kwamba ameitwa na mwanamke wa Zanzibar kuwa tarumbeta la Wahabi Bachu. Anamuita Ustadh Saidi katika mjadala. Ni mjadala gani ambayo kwamba Bachu anamuita Ustadh Saidi, na aliyekuwa sote kila mmoja ulimwengu mzima tulishuhudia mjadala ambao kwamba uliendelea Mombasa. Mjadala ulikuwa live. Mjadala ulikuwa live katika chaneli ya Al-Ihsani na katika chaneli ya kwao wao mawahabi ya Al-Hajar TV. Mambo gani ambayo kwamba leo Bachu aweza kutushawishi sisi vijana mpaka tukamwelewa yale maneno ambayo kwamba anadai kwamba Ustadh Saidi hakushinda mjadala, wakati sote kila mmoja ulimwengu mzima walikuwa live wakiangalia na tukaona ushindi namna ambavyo kwamba ulipatikana. Leo Bachu anakurupuka baada ya miezi kadhaa alokaa, anasema kuwa Ustadh Saidi hakushinda mjadala. Leo anamuita katika mjadala tena, anajigamba na kusema aje katika mjadala wa kielimu. Bachu, utatuambia nini? Mjadala gani wa kielimu? Hebu kama kweli wajiamini, wewe ni mwanamume, wewe ni kidume ambayo kwamba wataka mjadala tena, tunakuomba sisi kama vijana ambao kwamba ni saizi uelewa, ni saizi moja na uelewa wako huo ambao kwamba wataka sisi tuendane na wewe. Usimsumbue Ustadh Saidi. Twakuomba Bachu, twakuomba kama vijana, tunakuomba kama kweli wataka mjadala wa kielimu, basi Bachu tunakuomba ya kwamba kwa sababu mjadala ulikuwa uko live katika mitandao. Kwanza tuliona mengi ambayo mliyafanya katika siku ile ya mjadala. Moja katika makubwa ambayo kwamba mliyafanya ni kubadilisha topic ambayo kwamba ilikuwa inatakikana kujadiliwa. Mada ilikuwa ni urongo wa imamu, kisha mkifika pale mkapinga, mkasema si urongo wa mtu, mkabadilisha mada, wote tukiwa tunashuhudia. Leo unajitokeza unasema wamtaka Ustadh Saidi, wataka tena mjadala. Basi sisi kama vijana tunakuomba kwamba kabla ya kumtaka Ustadh Saidi, maadamu mjadala ulikuwa live na yale ambayo kwamba ilifanyika katika mjadala na swali lile moja ambalo kwamba ulishindwa kulijibu, tunakuomba wewe ni hodari sana, hodari sana wa kutengeneza klipu. Tunaona klipu zako zote ambazo kwamba watafuta viewers mpaka umeanza kuwaradi katika, yani umeanza kuwarudia wale ambao kwamba ni mashehe wa Kiwahabi ambao kwamba tunawajua kina Kasi Mafuta na wengine, umeanza kuwajibu nini, watafuta viewers. Sasa tokuomba sisi lile swali ambalo kwamba uliulizwa kabla ya kumsumbua Ustadh Saidi kutaka mjadala naye, tokuomba kwanza ujibu lile swali ambalo kwamba ulishindwa kulijibu mpaka ukajikojolea. Baada ya hapo tunakuomba Bachu umalizane mwanzo na yule mwanamke aliyokutia darasa, yule mwanamke wa Kizanzibari wa kule kwenu aliyokufundisha mpaka umeshindwa kusema chochote. Baada ya kuwa umetafuta, umetengeneza klipu, umekata maneno ya Sheikh Samiri ambayo kwamba mbele ya klipu alizungumza, wajidai wamuuliza masala, wakati masala kama hayo mbele aliyauliza yule mwanamke amekufafanulia na akakuelewesha. Basi tunakuomba mwanzo urudie ukasome yale masomo uliyofundishwa na yule mwanamke kabla ya kumsumbua Ustadh Saidi. Mara ngapi tusha kuzoea Bachu, wewe ni mtu wa fujo, wa kelele, wa kutaka kuchafua mitandao na kutafuta viewers. Wakati ule wa Ustadh Saidi ulijigamba, namtafuta Said Abdul Qadir Al-Ahdali, namtafuta Said Abdul Qadir. Watu wakakwambia huyo sio saizi yako, we mwenyewe ulijiona. Kama kwa Ustadh Saidi peke yake ulijikojolea, kwa Said Abdul Qadir ingelikuwa vipi? Kwa hiyo tunakuomba sisi kama vijana wadogo, achana na habari za Ustadh Saidi, yule si saizi yako, kila mmoja alijua. Baada ya ile swali moja tu tulijua yule sio saizi yako, sio saizi yako Ustadh Saidi. Usijitafutie viewers na umaarufu eh? Ama ndo lile lengo lenu ambalo mlifanya wakati ule na grupu lako ndo mwataka tena. Kwenye mjadala ule wa Mombasa, watu wa Twarika walisema kwamba sisi tuko tayari kutoa holi letu na kutoa gharama zetu kusaidia kila kitu, mje nyinyi tu kama nyinyi. Lakini mlikuwa mna malengo yenu, na kweli vitu viliandaliwa, lakini mlifanya mchango, hakuna asiyojua. Mlifanya mchango mkubwa sana. Ndio lengo lenu, mwataka tena ule mchango.
Simseme tu kama mwataka kuchangiwa, achana na habari za kumsumbua Ustadh Saidi, sio saizi yako, sio saizi yako. Wakati ule tuliona namtaka Said Abdul Qadir, namtaka Sharif Abdul Qadir, Ustadh Saidi peke yake alikukojoza. Sasa sisi kama vijana tunataka mwanzo ikiwa kweli wataka mjadala, tunakuomba hayo mambo mawili. Utuambie kwanza, utujibie lile sala moja ambalo kwamba uliulizwa katika ule mjadala ukashindwa. Tunataka tu ulijibu hilo sala. Ukishalijibu ndio sasa, ikiwa wataka kweli mjadala, maanake mjadala ulikuwa bado waendelea. Lile ni swali moja ambalo kwamba ulishindwa kulijibu, ndio ilikuwa katika nukta ambayo kwamba ilikuwa ni ujibu lile sala moja, kisha ndo uendelee katika kipengele kingine. Kwa hiyo tunakuomba ujibu, na ukishindwa kujibu basi rudi katika ile darasa la yule mwanamke wa Zanzibar ukalisome tena. Ustadh Saidi si saizi yako, si saizi yako tena. Ikiwa mna nia ya kuchangisha ama ikiwa watafuta viewers katika mitandao yako, maanake mitandao yako ilipwaya ukawa hupati tena viewers, watafuta viewers mpaka sasa waanza kuwaradi mawahabi wenzako, oh Kasim Mafuta, oh nani, waradi mawahabi wenzako. Sasa umekosa wa kumradi, umeona kule hakuna viewers, wataka kurudi tena huku. Shekhe, tunakuambia ukirudi huku moto ni ule ule, moto ni ule ule, watu watakojoa bila kutamba. Zingatia sana na swala kama hii, itakufaa wewe na hilo jopo lako na wote wenye akili kama wewe.